Marioo.
Yeah.
Yeah, unanisoma fresh eh?
Nakupata vizuri.
Wakati hebu nikumbushe moment noma sana ambayo ulikuwepo umekutana nayo wakati unarekodi single ya Una. Kumbuka hapo pia Young Lunya pamoja na Mimi Mars wanakusikia, so unaweza ukaongea nao pia.
Kwanza una vibe lake ilikuwa limeanzia kwenye train kipindi cha Dodoma kwenye Fiesta.
Yeah.
Producer Bades alikuwa na hiyo beat akaiplay, tukawa na Lunya, tukawa na Mimi Mars pamoja, tukawa tuna vibe. Kwa hiyo tukaanza kupata hivyo vitu, sio ukinigusa na paga, tukawa tumepatia mule vyote mauna nini hivyo. So baada ya hapo tukawa tumearrange kwenda studio, tukafanya pale rooftop Mbezi Beach, tukawa pamoja tumerekodi. Kwa hiyo kitu ambacho nakumbuka sisi tulikuwa na wakati mzuri pia, kwa sababu kulikuwa kuna vibe la kutosha, mavinywaji, manini, manyama. Kwa hiyo tulikuwa tunarekodi wimbo kipindi ambacho tuna furaha na tulikuwa kwenye wakati mzuri, na tulikuwa tunaamini hii ni hit kwa sababu kulikuwa na watu wengi wakati tuna practice huo mchongo. Kwa hiyo kila mtu akasema, bwana hatari hatari, hii Kenya na nani. Kwa hiyo vitu kama hivyo ambavyo navikumbuka.
Nice, nice. Bana Marioo, hapa katikati zikaja story nyingi sana. Najua hili swali sio ngeni sana kwako kuhusiana na story yako wewe kutoka na Mimi Mars, imekusaidia vipi kimuziki?
Sidhani kama imenisaidia. Labda tu imenipunguzia punguzia vitu fulani huko mtaani. Maana unajua tuna ile huko mtaani Mimi Mars. Baby. Lakini sidhani kama imenisaidia chochote. Ila nafikiri kila kitu kinakuja kwa sababu zake. Kwa sehemu nyingine nafikiri kutoka kuna heshima fulani, kwa sababu Mimi Mars pia ni bibi fulani kali, watu wanaheshimu. Hivyo tu basi.
Mimi Mars, hebu msalimie Marioo.
Kuhusiana na hilo swala
Msalimiane tu, si mnasalimiana?
unasema?
Salimianeni tu.
Kusalimiana hiyo vipi jamani?
Anyway, Lunya.
Marioo mambo.
Okay.
Poa.
Sauti hiyo.
Mbona kama mmeishia hapo?
So right now mahusiano yenu kwani yako vipi? Baada ya hizi story kuna ukaribu fulani hivi mmeupunguza ama ndo kwanza mmeokoleza ama ndo mmefanya ile social distance before hata corona?
Nafikiri sasa hivi imepungua kwa sababu ilikuwa ni kwa ajili ya project ambayo tumezifanya. Ukiacha hiyo una, kuna hii ngoma yake mpya ametoa, nafikiri pia mimi ndo nimehusika kwenye kuandika na unajua kuarrange mchongo mzima na producer, kwa sababu Kimambo mimi ndo rafiki yangu. Kwa hiyo hata Mimi Mars pia nilikuwa nimemconvince mimi mtoto kwa Kimambo utapata sound fulani. Kwa hiyo baada ya kumaliza hizo project kila mtu anaenda na mishemishe zake. Nafikiri leo ndio tunaongea sasa, kwa sababu ni muda mrefu pia sijaongea na yeye.
Hongereni, mmesimama kwenye jiwe la wiki limewakutanisha. Ye Young Lunya.
Vipi?
Poa, ni aje?
Kama kawa ni aje?
Bana, hongera sana. Nasikia sasa hivi unang'oa mtoto mkali sana hapa town.
Hamna.
Sudi Brown kanipenyezea hapa sasa hivi
Aha.
kwamba Irene Uwoya pale ndo umekaa.
Umekaa.
Beki azikabi kaka.
Umetulia.
Jamani.
Sema mimi naambiwa natembea na watu wengi sana. Sasa sijui nitakuwa nawezaje kutembea na watu wote hao.
Nani mwingine?
Wewe umeamua utembee na nani hapo kati ya hao wote?
Ha?
Umeamua utembee na nani kati ya hao ambao unaambia unatembea nao Lunya?
Hamna hata mmoja ninatembea naye.
Mbona kama Mimi Mars kuna kitu anaelewa. Vipi mimi muulize Lunya, sina kusikiliza.
Sasa mimi kwa sababu mimi nishaambiwa natembea na Mimi Mars, nishaambiwa natembea sina nani. Yaani watu wote ambao naonekana nao mimi naambiwa natembea nao.
Yo, taarifa za juzi hapa za Country Boy kidogo zimetushtua baada ya kusema kwamba rooftop no more.
Yeah, ni kweli kwa sababu kuna misunderstanding imetokea kidogo na Country Boy na uongozi wake. Mambo ya kibinadamu tu, kwa sababu mimi mwenyewe nishaikuwa kwenye management na Switcher na kuna misunderstanding zilitokea, lakini baadaye sasa hivi mimi nikikaa na Switcher kuna vitu yani tunaweza tukakaa tukacheka sana yani kwamba dai bwana kweli mwanangu tulizinguana yani kisa kile kitu yani unajua binadamu inatokea hiyo, umeona.
Yeah.
Kwa hiyo hata misunderstanding ya Country na Tojo naona ipo siku anaweza akakaa akashangaa kwa nini hata walishindwa kuelewana, yani ni kitu kidogo sana.
Oh yeah.
Pole sana, imekuathiri vipi kwenye mziki wako?
Yeah. Unajua Unajua ndo kama Soul Artist ndo ilikuwa management yangu ya kwanza kusign, unaona, na nilitegemea nifanye kazi nao kwa sababu tayari nishawazoea, nilikuwa napenda the way tunavyofanya kazi, unajua kutaniana na mabosi, unajua zile tayari nishawazoea, kila mtu nishamzoea kwa wakati wake, lakini sasa ghafla unaona tu ghafla ni kwamba haitokuwepo tena hiyo moment hizo hazitokuwepo tena, umeona, ndio kitu pekee ambacho kinaniumiza.
Ah, nice. Kwa hiyo Lunya kwa kifupi ambaye amebaki rooftop sasa hivi ni Jolie.
Hapana, Jolie Rooftop, unajua kama mimi hapa Rooftop nilisign, lakini Rooftop pale kulikuwa na watu watatu tofauti ambao wana wasanii wao yani. Petimane alikuwa yeye yuko na wasanii wake ambao ni Jolie, ushanielewa? Tojo msanii wake alikuwa ni Country Boy kabisa, ni wa kumsaini ambaye anamsimamia kwa kila kitu, na mimi nilikuwa Rooftop kwa kutumia ile brand ya Rooftop kwa sababu Country alikuwa na share Rooftop, umeona? Kwa hiyo nilikuwa natumia brand kufanya kazi zangu, yani nilikuwa natumia ile brand ya Rooftop. Kwa hiyo lakini mtu ambaye alikuwa anawekeza kwenye muziki wangu ni mtu tofauti kabisa.
Hey.
Yeah, yani mtu alikuwa anawekeza kwenye muziki ni tofauti kabisa. Kwa hiyo mimi nilikuwa natumia tu ile brand ya Rooftop kwa sababu mtu ambaye alikuwa anawekeza hakuwa na kampuni ya kusaini wasanii.
Yeah, doctor. Kwa hiyo so official utaendelea tu na huyo mtu wako huko huko kimya kimya, si ndio?
Ya tayari bahati nzuri ameshafungua kampuni sasa hivi na nitaitangaza soon.
Wow.
Yeah.
Yeah.
Ah, man, I hope coronavirus itaisha soon. So to have live interview hapa kwenye XXL Clouds FM.
Yeah.
Tuzungumzie session 4 ya freestyle ambayo umetutisha mzee.
Kabisa kabisa. Kabla ya session 4 kuna project nyingine nilikuwa nataka nifanye pia ya taifa na wasanii yani ambao hawajawahi kusikika kabisa. Umeona? Nilikuwa nataka nifanye kitu fulani kwa ajili ya wasanii ambao hawajawahi kusikika kabisa. Unajua kuna marapa wakali nimepata nafasi ya kuwasikia. Nilivyoposti Instagram kama nataka nisikie rappers ambao hawajawahi kusikika wanitumie demo. Nimepokea demo zaidi ya 500. Yaani sikutegemea mimi mwenyewe. Yaani ni nyingi mno, umeona? Na kati ya hizo 500 ambazo nimepokea kuna watu wakali huwezi hata kujua yani umchukue nani umwache nani. Umeona? Kwa hapo kikubwa ni kwamba nimeona hiyo project inaweza unajua mtu kama anaweza akafuatilia page yangu nikipost labda hiyo project ikaenda na support ambazo nazipata kwa mfano hapo XXL na nini, watapata nafasi na wao kusikika hapo. Pengine watu wengine, kuna mtu tu unajua mwingine ajui ataanzia wapi, yani kwamba ataanza wapi mradi hata Dazen anione au nijuane hata na Mamy Baby, umeona, ajui ataanzia wapi, lakini project ikija hapo moja kwa moja Mamy Baby anaweza akamfahamu, umeona.
Sure. Sure, real talk.
Kwa hiyo ikamsaidia baadaye yeye kuja na project yake kama yeye na kusonga, ushaelewa. Kwa hiyo project ndio itafuata baada, kabla ya session 4.
Amen.
Session 4 itakuja baada ya hiyo project na itakuwa ni balaa sana.
Hi, Young Lunya, thanks so much for your time. Tuache tumalizane na Marioo pamoja na Mimi Mars, wote wana ngoma zao mpya na si mbaya wakiziintroduce hapa leo kwenye XXL Clouds FM, right?
Yeah.
Yeah.
Right, DJ Zero? Ai, Marioo, hebu tuzungumzie ngoma yako kidogo.
Ngoma yangu mpya inaitwa Unanikosha. Unanikosha ni kama unanifurahisha, yani kufurahisha kumezidi, kumepitiliza kiasi, yani kwa unanikosha. Kwa hiyo ni nyimbo ambayo unaweza ukatumia kwa mtu yoyote ambaye anakukosha, ukamdedicate au kwa sababu ni nyimbo fulani na melody fulani tamu, fresh, unaweza kusikiliza muda wote. Kipindi kama hiki ambacho watu wako majumbani wametulia, unaweza kusikiliza wanakoshana na vitu kama hivyo. Lakini pia producer ni Mocco Genius ambaye pia nilitengeneza naye wimbo uliopita wa Aya, na kiukweli mapokezi ni mazito. Yaani namshukuru Mungu na nashukuru support ambayo naipata kutoka kwa watu tofauti tofauti. Mapokezi yamekuwa makubwa, na kama ambavyo huwa tunatabiriwa kuwa hii ni ngoma kubwa kwa huu mwaka, hata hii pia imetabiriwa siku ya kwanza tu pia ilipotoka. Kwa hiyo nafikiri ni kitu kizuri na nashukuru pia kwa support. Yes.
Nice.
Ai, tutaisikiliza. Mimi Mars, ngoma yako najua imetoka muda kidogo. Kwa yoyote ambaye hajaisikiliza unamwambiaje yani, kwa sababu hujaipigia promo kwenye XXL?
Yeah.
Ni kweli. Si corona, mambo mengi.
Hey.
Haina Maana ni ngoma ambayo inahusiana na mtu ambaye yuko kwenye mapenzi ya upande mmoja. Kwa hiyo unakuta kwamba aidha msichana au mvulana anampenda huyo mtu ambaye yuko naye kwenye mahusiano zaidi, kwa hiyo atajishusha, atajinyenyekea, atamnyenyekea kwa ajili ya kuhakikisha kwamba yale mahusiano yanaendelea, ili kwa sababu anampenda yule mtu hataki amwache. Lakini at the end of the day, yani inakuwa haina maana tena. So nilichokuwa najaribu kupitisha message, naamini kuna watu wako katika mahusiano kama hayo na wanapata ugumu, wanasema siwezi kumwacha, nampenda, itakuwaje? Nataka tu kuwajulisha kwamba haina maana, unaweza ukaendelea na maisha, kesho ukakutana na mtu mwingine bora zaidi. Yes, kuondoka, kufanya maamuzi yale yanauma, lakini pia kubaki pale haina maana. So ni hivyo tu.
Hi, thanks for your time Mimi Mars, Marioo, Young Lunya.
Yes.
Thank you.
XXL Live tulikuwepo nao hapa washikaji zetu nini.
Yes, yo.
Yeah.
Tunawatakia weekend njema, au sio?
Asante sana. Pia.
Hai, poa poa.